Hivi nikasema leo ulikuwa wakuja kuanika nguo huku, nikasema wacha nikufuate huku kidogo.
Unifuate unisaidie kuanika nguo ama?
Saidie kuanika nguo aje, huwa niko na maneno nafaa kuongelesha. Wajua nina mambo mengi zenye huwa zinanisumbua kwa roho yangu, huwa nasemanga nikuje nikwambie.
Maneno gani hayo babake John?
John huwa anakupenda, huwa anakumind.
Babake John, wewe si uko na mke wewe?
Hata kama niwachana na yule mke, yule ananisumbua mpaka nimesema nataka nimuongezee bibi mwingine. Naweza kubali mimi, yes, niko na mke lakini naweza nikakutunza vizuri.
Babake John, mimi mwanafunzi, mamangu atanichapa.
Mwanafunzi, mimi pia najua we ni mwanafunzi lakini nitakufanyia maneno, nitakusomesha.
Mamangu hataki, mamangu atanipiga.
Somesha na mimi nakubali hata kupeleka mpaka university.
Ah ah. Mamangu atanipeleka.
Mamako mwenyewe hawana, hata wazazi wako hawana pesa ya kukupeleka university.
Wako nayo atanipeleka babake John, mamangu atanichapa.
Lusho.
Nitakutunza vizuri, nitakutunza vizuri, kutunza vizuri, kubali.
Ah ah, mi sitaki, mi sitaki. Mi sitaki.
Mi mwenyewe najua we ni mtoto wa shule.
Mi sitaki. Mamangu anasema nisikubali hayo mambo, mamangu atanichapa.
Wacha kunifanya hivyo. Na venye mimi mara nyingi sana sasa huwa nakumind.
Hakuna, mi nitamwambia baba Make John, nitamwambia Make John wewe ufuata watoto wa shule. Ufuata watoto wa shule Bake John, si vizuri, tabia mbaya.
Usimwambie, hii ni mambo yetu wawili. Tabia mbaya gani?
Si vizuri hivyo, mi sitaki.
Mimi na wewe hii mambo yetu ishie hapa hapa, usimwambie mtu yoyote.
Ah, mi sitaki.
Mimi hata ukitaka nini nitakupea.
Mi sitaki.
Niko na pesa. Si unaona hizi magari tatu hizi zenye huwa zinakuja zinapaka ni zangu.
Mamangu ana pesa. Naziona, naziona. Ah, si zako Bake John, acha
Unajua ile hoteli kubwa yenye iko kule mainland yao.
Babake John, acha uongo.
Mimi nitakupea chochote chenye unataka, nakupenda.
Mamangu atanichapa. Ah ah.
Nakupenda mamako, achana mamako, hata nitaongea.
Bibi yako ndo yule, bibi yako ndo yule namuona yuaja. Watoroka nini Bake John?
Wewe mwanaume, wewe mwanaume, babake Manu,
Bake John njoo. Njoo Bake John.
Ni nini unafanya hapa?
Una watoto wawili mpaka Manu.
hii ndio unafanyanga huku juu? Nani ndio unafanya kazi ya kutongoza wasichana wa shule?
Hakuna mambo na wewe, nimekutongoza? Nimekutongoza?
Make Manu, Make John, huyu hapa sema yuanipenda.
Ngojea.
Sijamwambia hivyo. Wasichana hao huwa wanataka kuharibia watu ndoa. Mimi mke wangu nakupenda.
Kwa hiyo
Mimi huyu ndio yule mwenye aliyekwanga chair lady sijui wa ku collect ile pesa ya matanga.
hata unaona, hata huwezi tafuta mwanamke, ni mtoto wa shule tu unaniambia.
Unaona? Wacha nikuambie. Mimi kuna kitu nimeongea na wewe vibaya? Kuna kitu nimekuongelesha vibaya?
Anasema yeye ana pesa nyingi, ana gari tatu.
Achana na huyu mke wangu.
Gari tatu ziko hapa barabarani.
Achana na huyu. Achana na huyu. Achana na huyu.
Ana gari tatu na mimi mwenyewe anakaa hivi.
Achana na huyu. Achana na huyu.
Anasema ana gari tatu, ana pesa nyingi.
Mimi mwenyewe angalia vile nakaa, mwenye ana gari tatu, angalia vile nakaa.
Hawa watoto wadogo wanapenda kuharibia watu, wanataka kuharibu ndoa yangu mimi na wewe.
Hivyo wewe msichana
Huyu asifanye chanzo cha wewe sasa unataka kuniacha.
utasoma ama utapata mambo ya wanaume?
Mi nitasoma.
Sasa kwa nini anakudanganya huku?
Sijaongea na huyu mtoto kitu kama hiyo.
Mi nimekataa.
Mimi mwenyewe najua ni mtoto wa shule.
Sasa unamtongoza mtoto wa shule.
Nitongoze mtoto mdogo kama huyu nimpeleke wapi?
Mmesimama wote, mmeshikana hivi karibu, mlikuwa mnafanya nini?
Huyu hata alikuwa kule, mimi nilikuwa naangalia kule chini nione venye magari zinatembea.
Mmeniona mkaanza kutoka kidogo ukaenda mbali, lakini mlikuwa tu karibu.
Wacha nikwambie mke wangu, hizi vitu vidogo zisifanye hii maneno ndoa yetu iharibike. Huyu mtoto mi siwezi enda nao mahali. Huyu ni mtoto sana.
Angalia, acheni mi niwaambie. Baki Manu naona waanza kuruka hapa. Acha mi niwaache mfanye mambo yenu wenyewe, mimi naenda zangu.
Wajua hawa watoto wako na mdomo sana. Wewe unataka ndoa yangu iishe?
Eh.
Eh?
Isha nini Bake Manu?
Unataka ndoa yangu iharibike?
Mimi nimeenda. Make Manu mchunge huyu.
Unataka ndoa yangu iharibike wewe?
Mimi napenda
Eh?
Mchunge
Lushon.
mwanangu sana.
bwanako.
Ah, wewe deal na
Mimi
Lushon mazee, Lushon.
huyu mtoto siku zote ananitaka huyu. Huyu mtoto ananitaka siku zote.
wewe unamdanganya pesa, unasema una gari tatu, wewe una hata baiskeli wewe.
Wacha kuharibu maneno. Sasa nani amesema mambo haya?
Baiskeli uko nayo?
Nani amesema mambo haya?
Baiskeli uko nayo?
Nani amesema?
Lushon.
Magari umetoa wapi?
Sisi wenyewe tunateseka kwa hii nyumba, hata kitu ya kukula hakuna, alafu tena nikuwe na magari tuteseke.
Lushon ameharibu mambo nyingi.
Angalia hata chakula hakuna, leo unasema gari tatu umetoa wapi?
Wacha hiyo wacha bibi yangu, twende upike chakula tukule.
Eh?
Achana na hizo maneno za huyo. Huyu ni mtoto mdogo wa shule. Mimi ukiniona hivi naweza tongoza huyu?
Si uende hata uchukue sponsor mama huko tupate pesa. Sasa huyu wa shule atatupa nini?
Wachana na mambo na sponsor, siku hizi zina magonjwa. Mimi nataka tulinde ndoa yetu, tulinde maisha yetu. Achana na huyu. Huyu ni pumbavu sana.
Hai.
Tena nitamwambia mamake venye ananiharibia jina.
Hii maneno tumalizie ndani. Twende.
Enda nakuja.
Oh, unanifuata?
Nakufuata.
Watoto ndio tuende.